Wangapi wanajua matumizi yao ya leo? Yaani alichokitumia kuanzia asubuhi mpaka jioni anajua. Anajua ametumia kiasi gani leo. Nyosha mkono. 1, 2. Hii mikono inanyosha, lakini kama haina upako. Sioni. Mnajua mlichokitumia leo, si ndio? Eh? Mbona kama mnapungua? Mnajua eh? Wangapi ambao wametumia na hawajui chochote walichotumia, ila wametumia lakini hawakumbuki leo? Nimetumia hela lakini sijui shilingi ngapi. Jamani, cha kwanza kwenye matumizi, ukiachana na budget, cha kwanza kwenye matumizi hakikisha unaandika kila kitu kinachotoka kwako. Make sure you track your expenses. Unaandika bana, nimenunua muhindi wa kuchoma kwenye simu yako, aidha kwenye simu au kwenye notebook. Tembea nao kwenye handbag yako. Andika tu, nilitoa sadaka shilingi 5,000. Si ndio? Asubuhi kuna mtu alinisalimia vizuri nikafurahi, nikampa 2,000. Salamu. Alafu ulivyokuwa kwenye foleni kuna mtu alikuomba. Kuna mtu aliniomba, nikampa buku 1,000. Kingine nini cha ukutana nacho? Kuna muhindi niliupenda, muhindi. Muhindi. Shilingi ngapi muhindi inauzwa? 700? 1,000? 1,000, muhindi 1,000. Kingine nini? Mua, kuna mua. Kuna wapenda mua hapa. Nilikutana na mua wa shilingi 500, mua 500. Kingine nini? Siku haijaisha hii. Ulifanya nini kingine leo? Nini? Nini? Ice cream, asante. Ice cream shilingi ngapi? Ice cream tamu jamani, za ukwaju nazipenda mimi. Ice cream. Ice cream. Shilingi ngapi? 500. Maji, maji haya tunatembea nayo siku hizi. Yaani maji na joto la Dar es Salaam hili. Yaani watu wauza maji wanaombea tuwe na joto. Yaani wao ni maombi yao. Ili wauze sana maji. Maji shilingi ngapi? 700, asante. Halafu kuna shoga yangu aliniomba, alinipigia simu akaniambia amekwama, nitampa shilingi 3,000. Nikamtumia Tigo Pesa. Andika hapo 3,000. Rafiki yangu aliniomba 3,000. Sasa ikifika jioni, sit down, look at your expenses. Yaani utamwomba Mungu, Mungu nisamehe, mimi mwanao, mimi ni mkosefu. Lazima utubu mwenyewe. You are going to realize kuna mahali hela yako inaenda sio sehemu sahihi. Uongo kweli? Wangapi wakienda sokoni huwa wana list down vitu, wanaandika wanataka kuchukua hoho ngapi? Wangapi huwa wanafanya hivyo wakienda sokoni? Jamani, mbona mko mingi? Mkweli mnasema ukweli? Haya. Kwa nini sokoni mna list vitu alafu huku kwenye matumizi mengine mnaendelea tu vizuri? Ulisahau eh? Okay. Sawa. Jamani, hakuna kitu unaweza ukakicontrol kama hukijui. You can't control, you can't measure, you can't control what you can't measure. Umeelewa eh? Hii wizi lazima ujue extent yake ni nini. Wangapi wanataka kupungua uzito, wana program ya kupungua uzito? Nyosha. Mpo, haya, msinyoshe basi sawa. Tuachane na mambo ya uzito. Mwambie mwalimu, mbona unaenda mbali sana? Haya, nimeshaacha. Ukitaka kupungua uzito ili upungue kirahisi sana, nikupe formula. Najua kuna watu mshanunua zile laba. Umeshanunua laba zako mpya, laba mpya Mlimani City 70,000. Ukanunua na truck na nini na nini. Ziko nyumbani hujawahi kuvaa hata siku hii. Kila siku na procrastinate, nitaanza kesho. Yaani leo nimechoka niache. Kwanza mwalimu amefundisha vitu vigumu vimenigusa. Kwa mazoezi hutaenda leo. Sasa ili upungue, fanya zoezi moja tu. Chochote unachokiweka kwenye kinywa chako kiandike. Kwa siku. Wafanye zoezi, ni zoezi gumu.
Andika tu asubuhi ukiamka chochote utaanza nacho. Andika asubuhi leo niliamka nikanywa maji glass moja, glass moja. Baadaye chai vikombe viwili, napenda chai ya maziwa vikombe viwili. Mandazi kwa mandazi matamu yale matatu nilikula. Mandazi matatu. Baadaye mchana shoga yangu alipita kwenye deski yangu akanipa korosho. Andika korosho. Baadaye kuna rafiki yangu alikupitisha nini kingine ukipenda ukakila? Kitumbua, kitumbua. Kitumbua kimoja, kitumbua kitamu. Amesema huo mchele leo ni wa Mbeya. Aha. Kingine nini ulikula? Yaani ulikutana nacho lunch. Ulienda kula. Ulikula nini mchana leo? Napenda ugali. Mchana leo lunch umekula nini? Usiniambie huko kwenye kufunga na mwanzo wa mwaka. Lunch leo ilikuwa nini? Wali maharage. Haya, ubwabwa maharage. Napenda ubwabwa maharage. Ubwabwa maharage. Hamna kitu umetafuna tafuna hapo katikati kabla jioni hii kufika? Sema tu Big G ulikula. Siniambie kama ni ulitafuna Big G. Chocolate eh? Kuna chocolate huko chocolate. Kingine nini? Kingine nini mwingine anatafuna jioni? Soda. Kuna soda ulishusha. Ulishushia na lunch ile. Na soda ya Pepsi ya baridi. Naomba hii ya baridi sana ice. Mpaka jioni nafika, ukikaa chini utakuja kurealize hapa kuna sukari nyingi sana umeiweka kwenye mwili. Unagundua kumbe mimi mchawi wangu ni nani? Sukari. Kwa hiyo nipunguze sukari hizi au niongeze carbohydrate hizi au nizitoe hizi. You can't control what you can't measure. Lazima ukipime kwanza. So make sure you track your expenses. Wenye smartphones kuna kitu kinaitwa expenditure notes. Expenditure note. Expenditure matumizi afu note ile ya NOTE. Ukidownload kwenye Play Store au kwenye App Store utakutana na hicho kitu, kitakusaidia. Unakuwa unaingiza. Of course mwanzoni it is boring. Yani kwani why should I write everything? Yani nakela, unajua eh? Lakini trust me, if you do that, wewe ni mtu wa tofauti kwenye hii dunia. Ukiweza kujenga hiyo tabia, ni kuamua. Yani it's a matter for you to decide. Halafu mashoga zako watakusema, "Hey, na wewe siku hizi umekuwa, hata wapale ni mabai lakini sio kwenye level hii." Umeelewa? Namtania kidogo mke wangu, unajua mimi wapale tunawajua wabaili. Tunamwambia tunatonga na budget, yani tunaenda na budget. Tumeona ndugu zangu? Hii andika itakusaidia sana. Mimi kichwa changu bado kizuri nakumbuka. Wewe huwezi kukumbuka. Ni uongo. So kwenye matumizi, make sure if you don't have a budget, at least make sure you track your expenses. Alafu mwisho wa wiki ukiangalia matumizi yako na ugundua kuna hizi hela natumaga tu ovyo ovyo hizi. Sasa hivi akinipigia mtu simtumie. Huyu wa salamu anasema vizuri 2000 sitoi. Ice cream naacha, maji napunguza. Michango hii na michango ya harusi imekuwa mingi jamani. Alafu nachanga alafu siendi. Tunachanga alafu uendi. Kwa michango ambayo harusi ambazo unachanga uendi, unakubaliana mwenyewe na nitatoa shilingi 30,000 tu. Kwamba mimi bana sitakuja na kadi usinipe na kusupport tu hii hapa. Unajaribu kusqueeze ili ubaki na kitu ufanye saving utimize malengo yako. Jamani, hela zinaweza zikaongeza kwenye akaunti yako zikaongezeka na matumizi yataongezeka. That's the principle. Ukiwa unatumia 200,000 kwa mwezi, ukipewa 200,000 nyingine itaenda matumizi 400,000. Matumizi hatufundishwi. Yaani kwenye matumizi sitawaambia jamani sasa bidi mkanunue nyanya sehemu fulani. Matumizi unajua mwenyewe. Matumizi kila mtu anajua, lakini make sure you track your expenses. Kwanza ukiwa na discipline ya kuandika, ukiwaza kununua muhindi mpaka niandika, achana muhindi. Imekusaidia wewe. Unaona ninachosema eh? Yes. Unless ni kitu ambacho mpaka unasema nikiandikie, tayari maana yake umesha think, yani umeshafikiri kwamba hiki kitu nakihitaji. Si ndio? So jitahidi mwaka huu ukawe mwaka mpya kwa wewe kubadilika.
It's never a new year if you have never changed yourself. It's just another year. Ni mwaka tu mwingine. Ni mwaka mpya kwa sababu umeamua kuna vitu unaviacha. Unabadilika mwenyewe kwa kujiambia, mimi kiukweli kwenye hili nimezidi. Ujiambie ukweli wewe mwenyewe. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kwenye matumizi jamani, ukiweza ukawa na budget is well and good. At least ambao tunashindwa kabisa kuwa na budget, tuweze at least kuandika tu matumizi yetu. Usiskip kitu chochote. Alafu utakuja kurealize kumbe hela yako yote wewe unaitumiaga tu. Hufanyi chochote. Hapo unaanza kujiambia sasa, mimi nafanyia kazi matumizi. Hapana, nimezidi. Nipunguze hichi, niongeze hichi, nibane hapa ili mambo yangu yaweze kwenda. Unakumbuka Marehemu Magufuli alivyoingia madarakani, cha kwanza alifanya nini? Alipunguza matumizi. Si ndio? Akamwambia tunapunguza matumizi. Kwa hiyo ili uone fedha lazima upunguze matumizi. It's not about how much you make, it's about how much you spend consciously. Unajua kabisa natumia hichi kwa sababu ya hiki.